Headline za harusi ya Jacqueline Wolper na Richi Mitindo zimeendelea na zimeendelea kusababisha story mob kwa social media, cause mengi yameendelea kuibuka. Kama mnavyojua, Elizabeth Michael amekuwa moja kati ya watu ambao wamejitokeza na kumpa hongera mingi sana Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mnajua Elizabeth Michael ni moja ya watu ambao wanaunda Big Six, yani lile kundi la Big Six ambalo linaundwa na watu sita ambao ni Lulu, Wolper, Uwoya, Kajala, Aunty Ezekiel pamoja na Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu. Sasa kinachoendelea kuzungumzwa zaidi leo kwenye hii shughuli ya Jacqueline Wolper ni vile ambavyo hawa Big Six wamemgomea kuhudhuria sherehe yake. Zinasikika stori mingi sana huku wote wakidaiwa kutokutoa michango na mtu pekee ambaye ametoa michango akidaiwa kuwa ni Aunty Ezekiel. Sasa baada ya Elizabeth Michael kumposti Jacqueline Wolper na kumpongeza kwa kupata ndoa, kuna shabiki alipita pale kwa comment section na kisha akamwambia wanafiki, yani akamwambia yeye na hao Big Six wengine ni wanafiki. Sasa hicho kitu kikamkera Elizabeth Michael na akajikuta anamjibu huyo shabiki kwa kumwambia kutaka kutiana dhambi tu, akacheka hivi alafu akasema na sura yako hiyo ilokaa kama unatafuta harufu ya panya alokufa. Sasa hilo jibu la Elizabeth Michael ndilo limekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaliongelea sana. Maana Juma Lokole ameweza kuliscreenshot na kuliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba limemchekesha mpaka akapaliwa. Sasa baada ya kulishare hivyo, watu wengi wakaanza kupita pale kwa comment section wakitia neno, wengine wakimponda Elizabeth Michael, lakini pia wengine wakimuunga mkono Elizabeth Michael kwa kile ambacho kinaendelea. Of course kama hujui, mimi nakujuza sababu ambayo inamfanya Elizabeth Michael anashindwa kuhudhuria mashuhuri kama haya ya wenzie ni kwa sababu tumbo lake tayari ni kubwa sana na hataki watu wajue kama ni mjamzito. Kama mnavyojua, yeye anapenda sana kuficha ficha vitu. That's why pia mpaka leo G tumekuwa tukimuona kwa magumashi hivi, na yeye kama yeye hajawahi kuwa open kuhusiana na mtoto wake G, na vitu vimeendelea kuwa vingi mno kwenye mitandao ya kijamii. Sasa na kusomea comment za waja kwenye mitandao ya kijamii ambazo wamepambana na Elizabeth Michael kumwambia kila kitu ambacho kinaendelea na vile ambavyo wao wamepokea response za hawa Big Six kwenye hii shughuli ya Jacqueline Wolper. Lakini hata wewe unayo ruhusa ya kutoa maoni yako hapo kwa box la maoni na nakwambia nitayapitia. Sasa Elizabeth Michael pale kwa Juma Lokole aliweza kumwambia Juma Lokole hivi, ndio maana namuaga kukaa zangu miezi na miezi bila ya kuposti. Mnapaweza hapa nyinyi kina Juma Lokole. Sasa anamwambia Juma kila anapoingia Instagram wadau wa mitandao wanamkera, na ndio maana mara nyingi ana prefer kuwa off social media kwa sababu hataki kero kama hizi. Of course Juma akamjibu kwa kumwambia nimecheka ili jibu mpaka nimepaliwa. Of course kuna mtu hapa amesema ngoja na mimi nimchokoze Elizabeth Michael anipe kubwa watu wanifollow. Dada Eliza twende twende bichwa kama chaijaba. Anajaribu kumkera Elizabeth Michael ili ampe airtime. Kuna mwingine sema du, mbona kawaza mbali, ujue vile ukitafuta harufu ya panya ui. Sasa huyu anasema ana imagine vile ambavyo mtu ukiwa unahisi kabisa kuna kijipanya, vile ambavyo unaikunja sura kumtafuta panya. Alafu anasema Elizabeth Michael amewaza mbali sana kutokana na hicho kitu ambacho amekisema. Kuna mwingine hapa anasema hivi watu wa Insta mpoje? Hivi mnajuaga maelewano yao, shida zenu mnataka mzilazimishi na wenyewe wawe nazo. Mbona Lulu harusi yake hakuonekana star hata mmoja? Na watu maisha yaliendelea na harusi zitakuja nyingi tu, ila binadamu sisi kaa. Huyo imebidi amtetee Lulu. Kuna mwingine anasema kitu nimependa, hajavaa uchi kanisani. Huyo anampongeza Jacqueline Wolper kwamba hajavaa uchi kanisani na ameitendea haki kabisa kanisa. Na mwingine amesema hapa, kiukweli katika wasanii waliolewa na Mr. Hansham, halafu anajua maisha, Wolper kabahatika.
Sasa huyo anampongeza Wolper kapata mume mzuri na anajua kutafuta. Of course kuna mwingine hapa anasema harusi ya mwaka na kuambia, afu kanoga, afu hajavaa maparachuti yale yake ya kupaa mbinguni, afu gauni lenyewe limemziba mwili, ndoa ikawe ya heri Mrs Richard. Of course wengi wamependa vazi la Jacqueline Wolper na wamempongeza sana kwamba walimzoea kwa maparachuti, lakini raundi hii amekuja kivingine kabisa, tofauti na matarajio yao. Lakini pia nguo yake licha ya kumpendeza, lakini ni nguo ya heshima ambayo inamstiri, ndicho kilichowafurahisha watu wengi zaidi, so anamwagiwa sifa. Kwa upande wako unamuonaje Jacqueline Wolper? Hebu mpe maneno hapo kwa box la maoni, nitapita hapo niweze kuyasikia. Lakini kwa sasa nikuoneshe tu baadhi ya matukio yaliyojiri leo.
Nani alisema hapana? Ishakuwa na it's official now. God is good all the time. My wife.
God did.
Nani alisema hapana? Nani alisema hapana? Ishakuwa na it's official now. God is good all the time. My wife.
God did.
Nani alisema hapana? Nani alisema hapana? Ishakuwa na it's official now. God is good all the time. My wife.
God did.
Nani alisema hapana?